Mudavadi alipohojiwa na kamati ya bunge kuhusu uteuzi, mbunge wa Suna Junet Mohamed alihoji kwa nini Mudavadi alitengewa afisi katika makao makuu ya shirika la reli na iwapo mahala hapo pataathiri ushawishi wake serikalini. Japo Mudavadi alikariri kuwa hana tatizo lolote katika kutekeleza majukumu yake kutoka ofisi hiyo kwa vile itamuwezesha kutangamana na Wakenya wa kawaida, lakini ni wachache wanaofahamu umuhimu wa makao hayo makuu kwenye jengo hilo.
Jumba hilo la East African Railways lililojengwa mwaka 1929 lilikuwa makao makuu ya shughuli zote za reli katika eneo la Afrika Mashariki. Jengo hilo pia lilihudumu kama afisi ya meneja mkuu wa shirika la reli la Afrika Mashariki. Jengo hilo pia lilijengwa kuwahudumia jamaa wa familia ya kifalme ya Uingereza.
If the Queen came to Kenya, I've even been told, you will find the boardroom, how it was structured, and next to the boardroom there used to be a dining hall. And next to the dining hall used to be the kitchen. And the Queen used to have her meals in that very building.
Jengo hilo lililoonekana kuwa makao ya ushawishi mkubwa lenye muundo sawia na ule wa ikulu ya Nairobi.
It's a very important building historically. And you can also say, I do know that the building has now become a national monument of sorts, having been it's a protected heritage site.
Jengo hilo lilikuwa lenye ushawishi mkubwa, na wakati gavana wa Kenya hakuwepo, basi meneja mkuu wa shirika la reli la Afrika Mashariki alikuwa kaimu gavana. Sasa makao haya ya shirika la reli nchini yatakuwa mwenyeji wa afisi ya mkuu mpya wa mawaziri nchini.
If you look at it, the design of the railway headquarters is the same that you find at State House, which was then Government House. And it has been there for a long time.
Ni kutoka hapa ambapo Musalia Mudavadi atamsaidia rais pamoja na naibu wake katika ushirikishi na usimamizi wa wizara, mashirika ya umma pamoja na utekelezaji wa miradi na sera za serikali kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Ndani, miongoni mwa majukumu mengine.
My prayers are that you find me suitable to work with you and to work with other Kenyans.
Wakati wa kuhojiwa kwake na kamati la bunge, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alihoji kuhusu afisi hiyo.
On the issue of the Kenya Railways, I am happy, very happy about the Kenya Railways as a location for this office. First of all, the people who voted us in are there, alighting every morning to go to work and alighting every evening to go home. To me, I say that that is a constant reminder that whenever I go to that office, I will know that those are hard workers in our country, and therefore we must not let them down. We must work hard and improve on this country.
Kwa vile afisi hiyo iko mahala penye shughuli nyingi karibu na kituo cha matatu, umuhimu wa ofisi hiyo ni gani?
That is a place that you'll be able to see how the environment can be preserved by looking at the gardens that are in that building. It's next to the railway station where you have public going through, and it's also next to the museum of the Kenya Railways.
Mahala hapo patakumbusha Musalia Mudavadi kuwahudumia Wakenya ipasavyo katika juhudi za kuboresha maisha yao. John Jacob Kuria, Darubini.